Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 6 kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Jamani wana Njombe, kuna tukio limetokea la ajabu. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hapa Njombe tumemshikilia mwanamama mmoja. Huyu mwanamama anashikiliwa kwa kosa la mauaji, na mauaji yenyewe ameyafanya kwa kijana mdogo. Kijana huyu anaitwa Brown James Kaduma, ana umri wa miaka 7, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kichiwa. Kijana huyu pasipo kuelewa chochote alikuwa amelala usiku. Huyu shangazi yake anajulikana kwa jina la Stroda Alberto Kaduma. Huyu dada ilipofika majira ya saa 8 usiku, dada huyu huwa ana tabia ya kufanya maombi. Eti amefanya maombi, na katika maombi yake ameona ng'ombe mkubwa mweusi amefika katika eneo ambalo anafanya maombi. Akaacha maombi, akaanza kumpiga huyo ng'ombe. Amempiga huyo ng'ombe. Baada ya kumpiga huyo ng'ombe, ng'ombe akatoweka. Baada ya muda amekuja kuonekana amefariki kijana mdogo, mtoto wa kaka yake aitwaye Brown James Kaduma. Mtoto huyu amefariki baada ya kukanyagwa kanyagwa kichwani, kujeruhiwa kichwani na mwili sehemu zote, kitu ambacho kwa kweli kisheria hakikubaliki. Tunachokisema ni kwamba sisi tunaangalia nani amefanya tukio mpaka mtoto huyu amefariki. Watoto wenzake wadogo wameona hilo tukio na wakasema walivamiwa na mashetani. Bado kuna mambo ya imani za kishirikina mkoa huu, bado kuna vitu vya aina hiyo. Tunawasihi sana wale wote wanaoamini imani za kishirikina waachane na imani za kishirikina, vinginevyo mtakuwa mnakiuka taratibu zingine ambazo zimewekwa kisheria. Kwa mfano sasa hivi huu ni ukatili. Mtoto mdogo wa miaka 7 hawezi kujitetea. Leo hii amefariki na ameshazikwa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wa Kichiwa waache kuamini imani za kishirikina hizi. Alafu kuna maombi ambayo ni maombi mazuri yanakupelekea mtu aishi, lakini kuna maombi yanamfanya eti mtu mwingine aonekane si salama. Hayo si maombi, ni hatarishi. Kwa hiyo tunawasihi wananchi muwapende watoto na muendelee kuwalinda watoto wakati wowote ule, pasiwepo na ile hali ya kusitasita namna ya kulinda watoto. Watoto walindwe. Na hapa huyu mama tuliyomkamata, sheria itafuata mkondo wake na taarifa dhidi ya mwenendo wa kisheria zitakuwa zinatolewa. Familia hii ni familia iko Kichiwa, na familia hii huyu mtoto aliyefariki wako wawili. Baba yao aliyewazaa hawa watoto ana ugonjwa wa afya ya akili, yaani huwa yuko punguani kabisa. Na mama ya hawa watoto baada ya kuona huyu baba anaugua ugonjwa wa afya ya akili, mama yao alishatoweka siku nyingi. Kwa hiyo hawa watoto wanakaa na babu yao Pamoja na shangazi yao. Shangazi yao huwa anapenda sana kuwa na maombi maombi ya mara kwa mara, na babu yao shughuli zake, yeye ni mkulima na shughuli zingine za kimila huwa anazifanya, lakini mkoa ambao una maendeleo ya kiuchumi. Njombe, ukienda kwenye masuala ya madini, Njombe inakuwepo. Ukienda kwenye masuala ya misitu, Njombe ipo. Ukienda kwenye masuala ya kilimo, Njombe ipo. Na ukienda kwenye masuala ya biashara, Njombe ipo. Nawaambia wananchi wa Njombe, kumetokea matapeli na udanganyifu mkubwa unaoendelea hapa Njombe. Ukitaka kununua kitu cha thamani, hakikisha umejithibitishia hayo mambo wanayotaka kukufanyia ni kweli. Na usikubali ukaingiza hela kwa sababu ya kuwa unaingiza hela kidogo zitakuwa nyingi. Hapo umepotea. Na usikubali ukaambiwa tunakuuzia kitu fulani bila kukiona na bila kuona mashahidi, ukatoa hela tu pasipokuwa na utaratibu. Njombe kumeingia utapeli. Na utapeli huu unafanyika katika viunga vya madhehebu ya dini fulani fulani humu Njombe, na baadhi ya viongozi wa dini wamefanyiwa utapeli, kwa sababu viongozi wa dini ni wapole, ni watu ambao ukiwaambia wanakusikiliza, na utajikuta matapeli wengi wengi wameweza kusoma hata elimu ya dini, wanaijua vizuri kabisa. Kwa hiyo jinsi ya kukuteka wewe ni rahisi kwao. Kwa hiyo tunawasihi mtu asikwambie eti ni utaweka hela fulani kidogo zitakuwa nyingi. Huo ni uongo. Utafanya jambo hili likishafanikiwa utapata pesa nyingi, ama utapata kitu, biashara yako itafanikiwa. Huo ni uongo. Matokeo yake mtakuwa mnajiletea matatizo. Sasa hivi hapa kituoni tumekamata watu ambao wanahusika na matukio mbalimbali ya utapeli. Unasikia kuna mchungaji katapeliwa milioni 261. Unastukia kuna mtu wa kawaida ametapeliwa milioni 75. Hizi ni pesa ambazo zimetoka kwa watu na hawa watu wanazihitaji hizi pesa. Maendeleo hayaji kwa dhuluma. Maendeleo yanakuja kwa kufanya kazi. Na kama wewe umewaza kuwa Njombe inaendelea kiuchumi, uje ufanye utapeli wa aina hii, tayari hatukubaliani na swala hilo. Wananchi wa Njombe, amkeni! Utapeli umeshaingia Njombe. Na ninawasihi msijiingize kwenye kupata utajiri wa haraka haraka, ni matatizo. Usijiingize kwenye share ambayo anakuambia tuna kampuni itakupa pesa haraka haraka, umeliwa. Tunawaambia msijiingize, nina shamba kubwa la miti limekomaa, twende ukalinunue. Umenunua shamba la kijiji. Usijiingize ukasema kuwa ninaenda kununua kitalu cha kijiji cha madini, makaa mawe, nini na nini. Hivyo vitalo vyote vina wenyewe. Kaka, changamka, ambiwa, elewa. Kama huwezi kusoma hata picha uoni, changamka. Tunawasihi wana Njombe, angalieni. Anakwambia weka shilingi milioni 2 zitakuwa milioni 10. Yeye je, siangeweka akapata? Kwa nini akwambia wewe uweke? Changamkeni, utapeli umeingia. Tunawaambia hivi wananchi, msije mkapata taharuki na msije mkapoteza vitu ambavyo mmevitafuta miaka mingi, vinakuja kupotea kwa masaa, kitu ambacho kinatusikitisha na kitu ambacho kinatupa taharuki, na mtu mwenyewe mnajikuta kuna mambo mengi yanakuja kutokea. Mara unasikia mtu amejinyonga, mara unasikia mtu tu amelala amefariki. Ni vitu kama hivi wanavifanya watu kwa siri, alafu hawavisemi. Acheni kujiingiza kwenye mikataba ya ovyo ovyo, na kama mtu anataka kuchukua hela yako, andikishianeni na hakikisha kile unachotaka kukipata ukione. Usikubali tu kuambiwa eti tutakupa milioni 10 kwa ukitoa milioni 2. Sasa milioni 10 itapatikanaje alafu wewe unatakiwa utoe milioni 2? Tunawasihi wana Njombe, changamkeni. Huu uchumi tuende nao kwa taratibu zinazotakiwa. Huu uchumi utaingiliwa na watu wengine ambao ni matapeli. Kwa hiyo tunawasihi wana Njombe, utapeli huko Njombe, changamkeni.
Samahani kamanda.
Fanya utapeli kwenye viunga na majengo ya kidini na baadhi ya viongozi wa dini. Mimi sitawataja majina, lakini nikitaja figa za milioni 261, milioni 75, wenyewe huko mliko na nyinyi mko mliko mnasikia. Kwa hiyo hicho mlichokifanya sivyo. Ndugu wanahabari na wananjombe kwa ujumla, hususan wilaya ya Ludewa, tunasikitika sana kupata taarifa za kuwa wananchi ambao walikuwa na mtindo wao wa maisha Ya kufuga mifugo yao katika kuchagua maeneo maalum ya vilima na kuwaweka mifugo yao. Vijiji hivyo ni vijiji vya Mundindi, Amani, Ibumi, Kingole na kijiji cha
Masimavala.
Masmavala. Vijiji hivi aina ya ufugaji wanaofanya ni aina ya kuwaacha ng'ombe katika msitu, na hao ng'ombe wanakaa kule. Bahati nzuri tulionayo, hakuna kwetu simba, hakuna fisi, hakuna chui, hakuna mnyama anayeweza akawazuru hawa mifugo. Lakini sasa hivi kumetokea mabadiliko, kuna sintofahamu na taharuki imetokea maeneo hayo baada ya jamii ya Wamang'ati na wafugaji wengine kutoka mikoa mingine wameingia wilaya ya Ludewa, na wanachokifanya wanatembea mifugo yao wenyewe, wanatembea nayo, hawachungi kwa staili ambayo wanachunga Wanaludewa wenyewe, wanatembeza hii mifugo, na kabla hawajafika kwenye maeneo ambayo wanataka kutembeza mifugo huwa wanafanya uchunguzi wapi kuna majani. Jambo la ajabu walilolifanya, wameenda polini katika maeneo hayo, wamekuta mifugo, badala ya kuangalia majani wamechukua mifugo ya watu wa Ludewa. Tunaweza tukasema wameiba. Na watu wa Ludewa sasa hivi, kwa sababu haya mambo ni ya ajabu, hayajawahi kutokea, sasa hivi kumekuwa na taharuki, ni nani anayechukua mifugo? Jamii ya kabila la Wamang'ati hivi sasa hivi tunavyoongea, mmoja tumempata na tunaendelea na uchunguzi kuweza kubaini wenzake ni akina nani, na kama mifugo hiyo ipo iweze kurejeshwa kwa wamiliki wa mifugo hiyo. Hii juhudi tunaifanya kwa sababu hawa Wamang'ati wakiwachukua hawa ng'ombe wanawavusha mto Ruhuhu wenye mamba wengi na kuwapeleka sehemu za Ruvuma. Kwa hiyo sasa hivi mkoa ambao tunashughulika nao ni mkoa wa Ruvuma. Viongozi wa mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe tunafanya utaratibu ili kuhakikisha wananchi wetu wasiwe na taharuki kuhusiana na mifugo yao iliyopotea na jinsi hawa watu wetu wanataka kwenda kufanya kama revenge. Na wasii wananchi mwe watulivu. Jeshi la polisi lipo, viongozi wenu wapo, tutafanya utaratibu wa kuweza kufanya namna nzuri ya kuweza kurejesha ng'ombe hao kama wamewachukua, ili muweze kuwapata ng'ombe wenu. Wananchi mwe watulivu, msiwe mna mawazo mengine ya kuweza kujiorganize na kuweza kufanya mapambano yasiyokuwa na tija. Kwa hiyo tunawasihi wananchi muwe watulivu, tuone tunafanyaje na